Kuelekea mapinduzi yetu matukufu, kutimiza miaka 57 ya mapinduzi yetu matukufu ya Zanzibar, tuna vionjo huwa tunavifanya mpaka kuadhimisha kwetu, ikiwemo moja kutangaza biashara mbalimbali za wajasiriamali wadogo, wakati na wajuu katika maonyesho yetu kama haya tunayofanya siku zote. Siku kama hizi ambazo huwa tunazitumia kwa kawaida kuonyesha maonyesho yetu, huwa tunapata kuonyesha vipaji vyetu. Vipaji huwa tunaviibua humu, lakini kuna bidhaa ambazo wakati mwingine zinakuwa ni gharama sana kuzipata, pengine uende Dar es Salaam au uende maeneo mengine, kwa sababu kawaida maonyesho haya huwa tunaalika mpaka wageni wa nje ya nchi. Kuna vitu pengine unaviona kwenye television tu, lakini ni fursa pekee ambayo leo unaweza kuitumia kwa kipindi hiki, ukakuta ile bidhaa ambayo umeihangaikia kwa kuiona kwenye mtandao ukaiona hapa. Nikiwa mkuu wa mkoa na nikiwa mwenyekiti wa kamati ya usalama ya mkoa huu, nawahakikishia wananchi wangu kwamba maonyesho haya yatakuwa na amani na utulivu. Watembee vifua mbele kwenye eneo lolote, chochoro yoyote, hakutatokea hata mtu kuguswa ukuche. Tunaambiwa kwamba kuna maeneo labda wana hofu hofu nayo ndani ya mkoa huu. Nimeshamwagiza RPC kwamba kuanzia sasa mpaka tunamaliza sherehe za mapinduzi tuhakikishe kwamba mji unabaki salama. Hivyo nitoe wito kwa wananchi kwamba wasiwe na wasiwasi kwamba mji uko vizuri salama, mtu atatembea wakati wote akiwa huru. Nchi hii ni huru, wananchi wetu wanapaswa kuwa huru. Tunapozungumza mema yajayo yanafurahisha, yakiwemo ni ulinzi wao na usalama wao wa wananchi wetu, si tu wa mkoa wa Mjini Magharibi, lakini hata wanaokuja kutembea kwenye mkoa wetu huu. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuambia wananchi wote wa mkoa wangu wa Mjini Magharibi, nikiwa mkuu wa mkoa, lakini na wale mikoa jirani, waje wajionee bidhaa za wazalendo wenzao ambazo wanazitengeneza, lakini pia waje waangalie bidhaa za wageni wetu wa nchi mbalimbali ambao tumewalika katika maonyesho haya. Siku hizi zinakuwa ni siku chache, lakini siku muhimu kwa wananchi wetu.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.